Habari, karibu katika kipindi cha Historia ya Kanisa, kipindi kinachokujia kutoka Anglican TV. Kipindi hiki kinaangazia maisha na mwenendo wa kanisa, maisha ya watu mbalimbali walio mashuhuri waliotumika ndani ya kanisa, maisha ya mahali mbalimbali ambako kumekuwa ni mashuhuri kwa ustawi wa kanisa, maisha ya vitu mbalimbali vilivyopata kutumika ndani ya kanisa, nini maana yake pengine na tafsiri yake kwa ujumla. Kipindi hiki kinakujia kwako ili kukusaidia, kukukumbusha na kuona umuhimu wa wote ambao waliweza kutumika ndani ya kanisa. Ungana nami leo kuletea historia ya Bernardo Mtawa Muungamaji aliyepata kuishi mnamo mwaka 1090 hata mwaka 1153 AD. Bernardo alizaliwa Ufaransa karibu na mji wa Lyons. Wazazi wake walikuwa watu wakubwa, nao walimtoa Bernardo kuwa sadaka kwa Mungu tangu kuzaliwa. Alipopata miaka 6 alikwenda kusoma mpaka alipopata umri wa miaka 19. Alipopata umri wa miaka 22 alijiunga na chama cha Wabenedikto ama Wabenediktini mahali palipoitwa Saito, akiwavuta na vijana wengine waliopata 30 hivi. Bernardo alikuwa ni mtu mwenye kupendeza mno, mzuri wa uso na wa maneno. Basi aliwavuta wengi kumfuata. Bernardo akazidi kuwa mwenye bidii, huku akiangalia sana macho yake yasitazame visivyofaa. Baada ya muda si mrefu, Bernardo alipelekwa Clairvaux ili kuanzisha monasterio mpya na yeye kuwa mkuu. Bernardo aliitwa mahali pengi ili kuwasaidia watu kwa mashauri yake. Hata ni kweli kusema kuwa alikuwa mwenye nguvu kuliko mtu yeyote wa zamani zake. Aliwashauri mapapa, wafalme na kadhalika. Naye alianzisha nyumba 68 za watawa huko na huko mnamo 1153 AD. Aliugua sana na wamonaki wake wakamsihi asiwaache yatima, naye akajibu, sijui kuchagua njia kufa au kuishi, na mwachia Bwana ataamua yeye. Bernardo Mtawa akafariki tarehe 20 Agosti mnamo mwaka 1953 AD. Bernardo ni mwalimu wa dini mashuhuri, naye huitwa Dr. Mellifluous, mwalimu mwenye maneno matamu kama asali. Hii ndiyo historia fupi ya Bernardo Mtawa aliyepata kuishi mnamo 1990 hata 1153 AD. Bernardo Mtawa anatajwa katika mambo yaliyo mema. Anatajwa kama mtu aliyepata kusoma vizuri, alitumia muda wake vizuri katika masomo. Lakini Bernardo anataja kuwa na ushawishi. Aliweza kuwashawishi wengine kujiunga katika vyama mbalimbali vya watawa. Lakini si kuwashawishi tu, Bernardo katika historia yake tunafundishwa ya kwamba aliweza kufungua nyumba zingine 68 za watawa. Bernardo pamoja na kupendeza kwa sura, lakini alikuwa ni mtu aliyeweza kushauri wengine. Historia yake inatuambia ya kwamba aliweza kushauri mapapa na wafalume na watu wengine pia. Unaweza kuona ni kwa namna gani alitumia muda wake mwingi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Si rahisi kuweza kukubalika mbele za watu kwa ajili ya kuwashauri kama we mwenyewe huonekani kufanana na huo ushauri wenyewe. Tunaweza kujifunza juu yake jinsi ambavyo tunaweza kutumia karama na vipawa mbalimbali kwa ajili ya kanisa. Kama Bernardo aliweza kushauri ama kushawishi vijana wengine 30 na kujiunga na vyama vya watawa, lakini na kufungua pia. Tunaona kabisa Bernardo aliishi maisha yaliyoweza kuwa mfano Kwa ajili ya watu wengine. Sante mpendo mtazamaji wa Anglican TV kwa kufuatilia historia hii ya Bernardo Mtawa. Mungu akujalie karama ulionayo na vipaji ulivyonavyo vitumike vizuri kwa ajili ya kulifalia kanisa, taifa na jamii kwa ujumla. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas kutoka Idara ya Habari na Mawasiliano, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Endelea kufuatilia vipindi vizuri na vya kufaa kutoka Anglican TV. Vipindi vitakavyokufanya uwe imara kiroho, kimwili na kiakili. Vipindi vitakavyokuvusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Vipindi vitakavyofanya upate nguvu ya kuendelea kumtumikia Mungu. Jukumu lako ni kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine, ili wengine pia waweze kujifunza pamoja. Anglican TV, habari njema.